Mi nataka niseme namna hii as Ken Ochieng, ODM ni partner wa UDA, very valued partner wa UDA, very very valued partner kama vote kwa hii broad based government. Sasa kwa hii muungano yetu, kila chama inaweza taka i expand influence yake. Hii mnaona hii, wachana na kelele. Hii mnaona hii ni negotiation. Ukisikia Junet Mohamed anaongea, Junet Mohamed is bargaining, kwa sababu hapo hapo Migori iko Oketch Salah, unanisikia? Hapo Migori iko Oketch Salah. Sasa ukisikia Junet Mohamed anapiga nduru, Junet Mohamed anataka direct ticket. Halo, halo. Ani Junet ni mtu wetu, hatujakataa. Junet ni mtu wetu kabisa, si ni mtu ya Migori na mimi ni mtu ya Kisumu. Ukisikia Junet Mohamed anaongea anataka direct, lakini hapo hapo Migori pia iko Oketch Salah. Oketch Salah wote ni mandugu yetu, hata kama ni Salah ya, lakini ni Wajaluo Waislamu, Wajaluo Waswahili. Hata hapa Homa Bay Gladys Wanga ni chairperson wa ODM, chama ya baba, chama ya baba. Ile shida iko, nataka kuongea hii mambo ya direct ticket iko challenge. Hii mambo ya direct ticket sio hii mambo ya direct ticket kwa ODM. Kwa ODM iko chama mingi. Nataka niongelee machama kubwa kubwa. Kwa ODM iko challenge ya direct ticket. Si mnajua baba sasa ameshikilia sisi huko mbinguni. Baba ako mbinguni, ukiingia atakukaribisha huko, lakini sasa hatuko hapa Kenya. Direct ticket is a challenge we agree. Oburu Odinga sasa ndio chairman wa executive. Tulia tulia. Oburu Odinga ndio executive chair. We are asking Oburu Odinga to guarantee free and fair nomination. Gladys Wanga mtu wetu, hii watu wote wa chama ni watu wetu, lakini iko watu wengine pia wamekuja. Hii zoning ni lugha kubwa sana, mimi naita political mapping. Political mapping will be there. Ambia Gladys Wanga ni mama ye, ni rafiki yangu sana, hata mimi nataka achukue kiti. Kama mimi ndio nakuwa referee hapo Homa Bay, kama Ochieng ndio referee Homa Bay, si Gladys Wanga atapata ticket ya ODM, mimi nitashindwa kumpatia yeye. Lakini sasa hii mambo ya direct ticket, hii mambo ya direct ticket, kama mimi ni referee hata hapo Homa Bay, si mimi najua kazi ile Gladys Wanga anafanya na ile anaendelea kufanya. What is important, we must make an attempt. Not 100%. There will be direct tickets. I'm not saying there will not be direct. Let us make an attempt for party primaries. Do free and fair nomination. Zoning na mapping itakueleza mali zoning na hata kwa UDA, mimi ni mtu ya UDA. Hii watu wa ODM wamenipata kwa chama, wamenipata kwa serikali, hata mimi ndio hata kwa UDA tunataka, hata kwa UDA tunataka free and fair. Let mi naongea na president yangu, mi si ile watu wako even in UDA there must be serious attempt. There must be serious attempt in conducting free and fair primaries. Unaona, hata kwa Ford Kenya, hata kwa Ford Kenya Hata kwa Ford Kenya kukuwe na free attempt. Of course iko watu ile wa chama wale kufania chama, lakini tutawapatia 30%. Hiyo kuwa mtu wa chama ni 30% of the point. Kama broad based government, we will attempt free and fair nomination. Lakini ijulikane mapping, wacha zoning, iko kitu inaitwa mapping. Hii Nairobi County kwanza tunafanya joint nomination. Joint nomination ya UDA na ODM. Kama mimi sasa naona Sakaja atatetea kiti, sitaki ni wadanganye. Sakaja hata kama atakuja na ODM ayu gavana ile iko ndiye anatetea ki. Sasa nituongee running mate wa Sakaja atakuwa nani 2027? Running mate. Si mnaona tumewekea 50 billion. William Ruto ametoa 50 billion. Sakaja acheze nayo. Kama ni kusafisha mto 50 billion. Ndio mjue wachana na watu wa kubahatisha. William Ruto ametoa 50 billion. Sakaja acheze nayo. Kama ni kusafisha mto, kama ni kuweka vijana kwa kasi, kama ni kubomoa hata status tunabomoa.
Kama ni kubomoa State House.
Sasa hii watu wa kubahatisha.
Mtu wa one chama anataka kuingia. Mbona unalia?
Mwambie 30 seconds.
30 seconds.
That is, Sakaja ako na program.
Ongea wacha.
Si analisha watu hapo na shilingi 5. Si mnauliza kazi ya Sakaja. Sakaja analisha watu na shilingi 5. Hii watu wengine wanaongea hata harambee ya shilingi 10 wajafanya hii Nairobi. Nani anasimama na Sakaja?
Hawaibi.
Kama hawezi iba na wanaweka watu njaa, hatutaki watu kama hao. Tunataka mtu anaiba na anatugawia.
Anaisha nyumbani.
Wewe ndio
Kama Ruto.
Hii masomo yako kidogo, we hata hapa nikikwambia wewe toa nomination 1000 utashinda. Watu wakisimama hapa bunge la wananchi wakisema nomination fee ni 1000, utakosa 1000 na huyu mwingine ataingia. Sasa Sakaja anatetea kiti.
umechapa zaidi kuliko ukiwa unapinga serikali.
Hapana, I will not respond. I'm trying to ignore you. I'm trying to ignore you.
Ignore him, Professor.
I'm trying
Ignore him. Ignore him.
to ignore you.
Continue, Professor. Yeah.
2027. 2027 Sakaja amekula mwaka 5. Sasa program yake. Wacha ile 30 billion anaokota. Sakaja ako na 50 billion. Courtesy of William Ruto kutafuta re-election. Wewe unafikiri Sakaja atapoteza hiyo kiti? Juu watu wamesoma. Sakaja ako na 50 billion ya kubomoa nyumba, ya kubomoa wall na kutengeneza market, ya kulisha watu, hata ya kucheza. Hata hapa anaitisha 300 million. Huyu sasa atapanga line huko nje kama hataki pesa ya Sakaja. Pesa ya Sakaja inakuja mpaka hapa bunge la wananchi.
Mabusu atalipa.
Moseri atakuwa hapa, kila mtu atakuwa hapa. Si mnaona reli inateremka nyumbani. Mama ya Sakaja ni Mluya, baba yake ako pale kwa mlima ni Sebei. Sasa wewe unafikiri tunawacha Sakaja tubahatise huko? Tubahatise huko.
Haya. Wacha kulia sasa, ongea yake.
Ndugu yangu Kiberenge pia musikize mambo ya usipinge, lakini ukumbuke anatoka Vihiga. Akimaliza hii siasa si anateremka na reli.